Wabunge wameendelea kutoa maoni yao kuhusu bajeti ya Wizara ya Ardhi kwa mwaka wa 2023 2024, ambapo suala la migogoro ya ardhi likiwa ndio kilio cha wabunge wengi na kuiomba serikali kuangalia hatua za kumaliza migogoro hiyo ikiwa ni pamoja na kuwa na matumizi bora ya ardhi.
Katika wizara sielewi kabisa kabisa kabisa, ni wizara ya ardhi. Yaani sielewi, yani sielewi naanza moja mbili wapi, sielewi yani. Ni wizara ya ardhi. Na kusema kweli kipindi hiki naunga mkono, ila bajeti ijayo nitakuja na hoja binafsi ya kuichunguza wizara ya ardhi kabisa. Yani sielewi, haitokei kichwani. Yani wizara ambayo ina mkurugenzi wa ardhi, kamishna ardhi, katibu mkuu ardhi, msaidizi gani ardhi, wana mipango, wana wasomi, wana maprofesa, wana makamishna wa mikoa, wana ardhi wa wilaya. Hakuna migogoro mahali popote maisha.
Upimaji wa ardhi bei ni kubwa ukilinganisha na hali halisi wananchi wetu katika vijiji na maeneo mbalimbali. Tunaendelea kukataa kupima ardhi kwa sababu ya kuweka bei kubwa sana. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi karibuni wizara imeweka hawa makandarasi, sijui makandarasi mawakala kupima ardhi. Yale makampuni yamekwenda yamekusanya fedha. Wananchi wanaamini kwamba serikali imetumia makampuni hayo ili iweze kuwachukulia fedha zao. Kila mwananchi ametoa shilingi 150,000, lakini hawajapimiwa ardhi, yale makampuni hayaonekani. Sasa hii ni changamoto.
Tunapozungumzia swala la kupanga matumizi bora ya ardhi, sio kwa sababu tuna kitu tunachokitaka zaidi ya kwamba tuondoe migogoro kwenye maeneo yetu. Tumechoka kufiwa kwa sababu ya migogoro ya ardhi. Wabunge wanalia kila leo kwa ajili ya migogoro ya watu wanauana. Na mimi nafikiri na nilisema hii migogoro huenda inanufaisha wizara kwa namna moja ama nyingine. Kuna manufaa wenzetu ambao wanayapata. Sababu haiwezekani kama kuna manufaa wasisikilize haya ambayo tunasema.
Mheshimiwa Waziri, ni sahihi Mheshimiwa Waziri, unaweza ukazungumza kwamba tunakwenda kusimika mitambo, tunaenda kujenga nyumba. Tunataka tuangalie kipaumbele chetu kama nchi ni kipi? Ni kutatua migogoro ya ardhi au ni kujenga nyumba? Kwa sababu nchi hii ina majengo ya halmashauri sehemu zote, ambapo tunaweza tukatumia ofisi za halmashauri tukafanyia tukapima ardhi yetu, hizo nyumba zikafata baadaye.
Azam TV, burudani kwa wote.